Mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mado. Of course leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya kufunga wiki yetu vizuri kabisa. Leo tuko na mastori mengi kidogo kuhusiana na Recap na Mado, ingawa nataka tuzungumzie kuhusiana na mwenendo wa game ya Bongo Flava na nini. Game inahitaji attention, watu wanatakiwa kuichangamsha game na vitu kama hivyo. Bwana, leo asubuhi tumemwona Diamond, mkurugenzi wa Wasafi Media yuko bungeni akiwepo na mkurugenzi wa EFM, Profesa Majizo. Diamond anajiita Shah Mansur na nini, lakini tumeona na wakurugenzi wengi, kwa mfano Maxence Melo wa Jamii Forums, mkurugenzi Jamii, Mwananchi na media nyingine nyingi leo zilikuwa bungeni kwa sababu kulikuwa na bajeti ya Wizara ya Habari, Sanaa na Utamaduni na nini. Kwa hiyo ilikuwa na somo leo. Kwa hiyo leo wakurugenzi wengi walikuwa wapo bungeni. Sio hicho tu, lakini pia kuna uzinduzi pia wa ikulu ya nchi ambayo iko Dodoma, ikulu mpya. Kwa hiyo uzinduzi unafanyika na hawa wakurugenzi watashiriki kwenye uzinduzi huu ambao I think unafanyika tarehe 20, right? Kwa hiyo watashiriki, watakuwepo, ndio maana wamefika kule na vitu kama hivyo. Unajua hawa ndio wanaongoza vyombo vya habari, ndio wamiliki wa vyombo vya habari. Na hivi alikuwepo pia Maganga wa Clouds. Yes, Sebastian Maganga. Kwa hiyo kama wanamiliki vyombo vya habari lazima wapewe kipaumbele kwa sababu vyombo vyao ndio vinafanya kazi ya kutupa maudhui na kutupa habari na vitu kama hivyo. Kwa hata tukio la uzinduzi wa ikulu ya Dodoma, vyombo vingi vitakuwa live vikiwepo pia vyombo vyao vya habari, ndio maana wamefika pale. Kwa hiyo baada ya posti kwanza kutembea na nini, watu wakaanza kuongea ho, yani hivyo. Wengine ukimposti Diamond ukaandika Diamond yuko bungeni, watu wataanza kuattack kusema Majizo. Ukiandika Majizo peke yake watu watakuattack kuhusu Diamond. Kwa hiyo watu wanahitaji balance hivyo, kwa sababu tunajua mchuano uliopo kati ya Diamond na Majizo and stuff like that. So leo walikuwepo wakurugenzi wetu wa media na of course wametambulishwa pale na Zungu, naibu speaker. Nigusie kidogo kwa Diamond hapa. Hapo nataka nigusie kidogo kwa Diamond Platinumz. Nimependa au napenda na nazidi kuwa impressed, nazidi kuvutiwa na mkurugenzi wa Wasafi Media ambaye ni Diamond Platinumz. Unajua sio mchezo sana kuchange hapa mzee wangu. Kuchange kutoka kwenye usanii, marasta, madredi, manini na kuwa mkurugenzi. Yaani kwa kifupi ni kwamba Diamond amechange maisha, yamekuja kiu corporate. Yaani kutoka kwenye maisha ya usanii yale watu wanasema kama yo yo nini mambo ya uniuni, watu wanadai eti uniuni, na kuwa corporate. Corporate ni kuwa mtu official. Unajua zamani miaka mitatu minne iliyopita Diamond alikuwa akiitwa sehemu kwanza na Madrid kasuka, anaweza kavaa kofia dread zikatoka huku pembeni, nguo anazovaa, unanielewa vizuri, watu wanaomzunguka, washikaji anaokuwa nao, mazingira anayoenda, vitu anavyozungumza na kazi anayoifanya ndio ambao vilikuwa vinamtenganisha yeye kama mkurugenzi na wakurugenzi wengine. Sasa hivi Diamond anavaa official, ametoka tena kwenye yale mazingira ya kuwa msanii, anasuka, anavaa madredi, mara anaweka bleach kwenye nywele. Sasa hivi ni ngumu sana kuja kumuona Diamond ameweka bleach kwenye nywele au amesuka dread, amesuka zile rasta. Ni mara chache sana utamkuta kama ana kazi maalum anaenda kushuti. Akishamaliza kushuti anatoa, kwa sababu sasa hivi asilimia kubwa ya vikao vyake, meeting zake, ni anaenda kwenye meeting akiwa kama mkurugenzi. Naamini Diamond sasa hivi kwa siku vikao anavyofanya ni anafanya vikao vingi, inawezekana hata 90% vikao vinahusiana na ukurugenzi, vinahusiana na media, uendeshaji wa media, lakini 10% tu huenda ndo anafanya vya muziki. Amepunguza kwa asilimia kubwa sana shughuli za kimuziki. Na ndio maana ukiangalia hapa hata miezi mitatu tu hii hapa, ukiangalia matukio mengi ambayo Diamond kaonekana sana, unakuta mengi kaonekana akiwa kama mkurugenzi wa Wasafi, sio kama msanii wa muziki wa Bongo Flava. Ni kwa sababu gani? Lazima ufikie hatua ubadilishe aina ya maisha. Na ndio maana alikuwa na akili sana Diamond. Alijua kuna wakati utafika sitakuwa top kama miaka yote, sitakuwa msanii mkubwa kama miaka yote, sitakuwa namba moja kama miaka yote, sitakuwa nazungumziwa kwenye mziki kama miaka yote, sitatoa muziki kama siku zote. Nini ambacho kitanifanya mimi niendelee kusustain, kuwepo?
Nafungua kampuni. Haijalishi ni kampuni gani, kwanza nafungua kampuni. Hii ndio itanifanya mimi niendelee kutengeneza mzunguko wa hela. Akafungua media. Kwa hiyo mimi nimependa nini? Nimependa the way Diamond alivyo switch. Bro, sasa hivi ukikutana na Diamond, huwezi kwenda kukutana kama na Diamond wa kipindi kile. Diamond akipita Sinza kwanza anataka achukue kijiji yani. Sasa hivi Diamond anaweza akaenda sehemu, yuko nyuma ya nyumba yako hapo na hujui kama Diamond amekuja pale. Zamani Diamond alikuwa akiingia hata hotelini, lazima baadaye clip zisambae. Diamond alikuwa hotelini, Diamond amefanya kitu fulani, Diamond kaonekana Sinza, Diamond kaonekana Mikocheni. Unanielewa? Nowadays Diamond anaenda kimya kimya kama mkurugenzi, kama official. Unajua inafika kipindi naye anabadilisha maisha kwa sababu wafanyakazi wake wanamwangalia. Ameajiri watu wakubwa hata kiumri. Watu wakubwa kiumri, kieni mdogo. Hakuna msanii Tanzania ana uwezo wa kutengeneza kiki, attention kama alivyokuwa Diamond. Never. Hakuna msanii ataweza ku make attention kwenye taifa hili kama alivyokuwa na make Diamond. Niamini mimi hapo. Hakuna msanii mwenye uwezo wa kutake attention kwenye hili taifa kama alivyokuwa anafanya Diamond wakati yuko kwenye prime yake, wakati yuko kwenye peak yake. Bro, Diamond kwenye kutengeneza attention, kwenye kutengeneza kiki kwa siku, yani kwa siku Diamond alikuwa anaweza akajitokeza kwenye matukio kama 10. Yani kwa siku kama wewe ni media inafanya mambo ya burudani, una uwezo wa kumposti Diamond mara 10 hadi watu wanaanza kukuuliza, nyie mmenunuliwa na Diamond, nyie mmefanya nini? Alikuwa na uwezo wa kutengeneza attention. Ukiachana tu na Ally Kiba, ule mtifuano na Ally Kiba, alipo issue za Hamisa, issue za Zari, issue za nani, you understand? Diamond alikuwa na uwezo wa kutengeneza attention hadi watu wakanyosha mikono hivi. Sasa hivi ameshaacha hivyo vitu. Ameshatoka kwenye umri ule. Sasa yuko kwenye umri wa kuwa mkurugenzi, CEO. Unaongoza watu wengi karibia 100 na huwezi leo kaenda kukaa. Unapata wapo muda wa kwenda kukaa mtaani, una make attention, unaweka kiki kiki zile na wadada na wanini. Bro, yani kiukweli juzi niliona mitandaoni kabisa watu wanajadiliana. Nyie ni watu wa mitandaoni, mtanisaidia hapo. Niliona watu wanajadiliana wanasema, jamani, sasa hivi game ya Bongo Flava imepoa. Hii ni assignment kwenu nyie vijana wa muziki wa Bongo Flava. Watu wanataka attention, watu wanataka game ichangamke. Hiki alikuwa anakiweza Diamond bro. Hiki Diamond alikuwa anakiweza. Diamond akiamua kuchangamsha game leo, naamua kuweka hiki. Unajua mziki wa Bongo Flava mpaka kufika level hii ulivyofikia sasa hivi, mataifa kama Kenya, Uganda, Rwanda, yote yanayotuzunguka, I swear to God, wanaangalia sana Tanzania kwenye kutengeneza attention. Imagine leo mtu kama Kajala, kwa sababu tu alikuwa na mahusiano na Harmonize, anaenda taifa kama Kenya, kama Burundi, kama Rwanda, ana make attention, watu wanakuwa yuko serious naye. Kisa tu alikuwa na mahusiano na msanii wa muziki. Unajua ni kwa sababu gani? Mataifa haya yanayotuzunguka yanaifuatilia sana Tanzania kwenye kutengeneza attention, matukio kimuziki. Kwa hiyo sasa hivi inawezekana kweli wanavyoongea wadau na mashabiki, kweli inawezekana muziki umepoa, game imepoa kidogo, Harmonize kidogo, Marioo. Marioo naye ni kwa sababu ya Paula kidogo pale, Marioo na Paula. Hata juzi kwenye tukio lake kama unaona video imetrend ya Marioo na Paula. Sasa hivyo vitu alikuwa anavifanya Diamond kipindi yuko kwenye ubora wake. Diamond alikuwa akiwa na show, hamwezi kwenda kushuhudia show tu. Sisi watu wa media ilikuwa tukienda, achana na show, tutatoka na matukio mengine. Diamond kafanya hiki, Diamond kafanya hiki, Diamond kafanya hiki. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anataka azungumziwe, akae kwenye midomo ya watu. Unapokaa kwenye midomo ya watu muda wote, basi hata watu wanakufuatilia muziki wako. Huyu ni nani? Mbona watu wanamzungumzia sana? Ni msanii fulani, ameimba nyimbo gani? Ameimba nyimbo fulani, hebu twendeni tukaisikilize. Tayari umepata watu kwenda kufuatilia muziki wako kwa sababu ya attention zako. Watu walikuwa wanaongea mitandaoni wanasema, nyie wasanii, watu wanasema game imepoa. Na game inatakiwa kuchangamshwa na watu gani? Game inatakiwa kuchangamshwa na wasanii waliopo sasa hivi ambao wapo kwenye peak, ambao wanafanya vizuri. Trust me, mkienda kwa staili hii mnafanya mziki as nyinyi ni watu wa Mungu, watu wa dini. Mkienda hivi Hamwezi kufikia level ya wasanii kama Diamond, kama Alikiba ambao wamekaa kwenye piki miaka mingi. Diamond na Alikiba walikuwa wanategemeana. Ndio maana kuna kipindi Diamond alikuwa akitaka kufanya tukio atamtaja Alikiba, na yeye Alikiba akitaka kufanya jambo lake atamtaja Diamond. Unaelewa? Sasa wenyewe walikuwa wanafanya biashara bila nyie kujua. Diamond anaweza kusema, mimi nataka nimwalike Alikiba kwenye Wasafi Festival na nini, alafu Alikiba anamjibu, we huwezi kunialika mimi na vitu. Nyie mnaona kama watu wanajibishana, lakini watu wanafanya biashara. Alikiba mambo yake yanaenda, Diamond mambo yake yanaenda. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanaichangamsha game. Sasa hivi unaweza kupita hata wiki mbili hakuna hata tukio la kimuziki wasanii wamefanya. Hakuna, kimya. Jamani, hii nchi kuna wasanii kweli? Hata huko Marekani unaweza kusikia msanii mara karusha kitu fulani, mara kambishana na shabiki, mara kutengeneza matukio tu. Hivi ndio game inataka. Unajua muziki wa sasa hivi, muziki ni biashara sasa hivi. Sio kama zamani mtu anatoa muziki unakaa unatulia. Sasa hivi ni attention. Unapotengeneza attention, watu wanakufuatilia, game inachangamka. Ndio maana nasemaje? Sasa hivi jamani, Diamond ametulia. Kiukweli, tumpe maua yake. Diamond tumpe maua. Katika mtu ambaye alikuwa anatengeneza attention mpaka anaitwa polisi, mpaka anaitwa Central, ni nani kama sio Diamond? Ilifikia kipindi mpaka Diamond anatengeneza tukio, kesho naambiwa Diamond kaitwa polisi. Lakini kwa sababu ni msanii bwana, mimi nilikuwa nafanya vitu vya kisanii na nini. Sasa hivi msanii gani? Wasanii wenyewe waoga kwanza. Nani anaitwa polisi? Aitwa Central? Hakuna msanii atataka hicho. Lakini zamani ilikuwa Diamond mtu alikuwa tayari aitwa Central, aitwa wapi? Kwa sababu gani? Anatengeneza attention tu. Watu wavurugane mitandao. Sasa hivi mna advantage, mitandao inafanya vizuri. Tafuteni namna mchangamshe game bwana. Msivunje sheria za nchi, uchangamshe game. So sasa hivi wasanii angalau kidogo Harmonize. Harmonize naye kwa sababu kalelewa na Diamond, inawezekana kuna vitu anavifanya kwa sababu kakulia pale. Kutengeneza attention ni tofauti na kufanya kiki. Kufanya kiki ndo kama ile akina Meja Kunta wameongea wamekufa, kumbe hawajafa. Ili hujatengeneza attention, umefanya kiki ya ajabu. Unanielewa? Lakini kutengeneza attention unaweza ukatengeneza tukio fulani hivi, yani watu unanielewa zile? Kama unavyofanya labda Harmonize na Spice yule ambao wako Marekani. Harmonize imetengeneza make attention. Harmonize na Kajala kidogo ilikuwa ya moto. Ilikuwa attention ile, sio kiki. Mahusiano yao na nini. Kwa kuna kutengeneza attention, halafu kuna kufanya kiki. Kiki, msanii anafanya kiki, anadanganya. Nimempa mimba au nimegombana na mtu fulani, kumbe uongo, au nimekufa, kumbe uongo, hata mtu hajafa. Hizo ndo kiki. Yuko kwenye mahusiano fulani na mtu, kumbe hamna chochote, au nime break up na mtu wangu, kumbe hamna chochote. Lakini kuna kutengeneza attention. Jambo ni la ukweli, jambo ni zuri, lakini watengeneza attention. Leo Harmonize amefanya nini Marekani na yule msanii Jamaica? Hiyo ni attention, lakini hajatengeneza kiki. Ameonekana wanashuti na nini, zile clip kazisambaza, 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 mara anamkumbatia, mara anambeba, mara nini, watu nini tena hiyo, unaelewa? Hizo watu attention ambazo wanataka kuzifanya. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo vinachangia kwenye kuchangamsha game. Hii game nilivyoelewa Watanzania wanavyotaka, wanataka game ichangamke, kuwepo na matukio ya wasanii. Sio mabaya, matukio mazuri tu, lakini matukio yawepo. Watu wanataka game ichangamke. Ndio maana anasema sasa hivi Diamond amepoa sana, ametulia, ameamua kuswiti. Na uhakika kwa nguvu alionayo Diamond, akiamua kurudi tena Diamond ata take over tena. Niamini mimi, kwa nguvu ya Diamond, kwa nguvu alionayo kwenye huu muziki, akiamua anze kutengeneza attention tena, I swear ata take over tena. Na wakati kuna vijana wengi tu ambao wanataka kutengeneza attention, game ichangamke yani. Diamond akiamua kuichangamsha game leo, nakwambia kesho tunachangamka. Leo tu picha imepostiwa tu iko na Majizo huko bungeni, imesambaa mitandaoni. Unanielewa? Kwa hiyo kuna namna game hii inatakiwa kuchangamshwa. Mimi naitwa Elmando, leo ni recap na Mando, tumezungumzia kidogo, hatujataka kwenda mbali sana. Mimi naitwa Elmando, niko na Samiri nyuma ya kamera, of course Kanas kwa ajili ya recap na Mando ya Jumatatu. Asante, naendelea kuwa nasi.